Na hizi ni sign 12 za kujua mpenzi wako ama mtu unayemtaka amelala na watu wengi, aidha mwanaume ama mwanamke. Ya kwanza, mwanaume anakuwa na uharaka wa kutaka kulala na wewe. Kwa wanaume, mwanaume akizoea wanawake wengi ama akiwa amelala na wanawake wengi, anakuwa na utabia wa kutaka mambo na sex haraka sana. Na kwa wanawake, ako na uharaka wa kukuomba pesa. Ukiona mwanamke ushamuongelesha leo, ashaanza kukuambia nilikuwa nataka unifanyie hivi na hivi na hivi, jua huyo ashapitiwa na wengi. Asha lose ile upendo wa ukweli sasa. Yeye anajua ni kama mapenzi ni kama biashara. Number 2, ana lose interest yako kwa haraka. Yaani tuseme umeenda mmeongea wiki moja, siku tatu nne, wiki moja, after either amelala na wewe ama hajalala na wewe ama ana lose interest haraka sana. Mlikuwa mnatumiana message asubuhi, habari ya asubuhi, umeshindaje, umekula nini, lakini saa hii kuna vile ame lose interest haraka na wewe, hataki mambo mingi, hataki maongeo mengi. Unapata sasa yeye ashaamua tu ile anakupea silent treatment, ile haongei sana. Na ukimuuliza kama umemkosea anakuambia hapana, hujanikosea, niko sawa. Ukiona mtu ako na hizo tabia, jua amepitia kwingi ama amepitiwa na wengi. Namba 4, hawana maongeo na wewe, hawana maongeo ya future na wewe ama ndoa. Sana sana mtu ametembea na watu wengi ama mwanamke amelala na wanaume wengi, hawananga hii story ya kuuliza mambo ya ndoa. Hana hiyo mambo mingi, hataki kuongelea story za ndoa, hataki kuongelea story za kuishi pamoja. Yeye kazi yake anataka tu ile just kupitia tu, hataki story mingi. Ukimuona mtu ako na hiyo tabia, mjue amepitia kwa watu wengi, mjue amekuwa na tabia, yani amekuwa na many partners, amebadilishana partners wengi, ama ni mwanamke amepitiwa na wanaume wengi. Namba 5, wanapenda kuweka mapenzi yao kwa siri. Ukiona mpenzi wako anakuambia, sipendi ukikuja masaa fulani, sipendi ukinipigia saa fulani, mimi sitaki watu wengi wajue ati nina date. Ukimwambia kupost ama ukimwambia kitu yote na kukuweka kwa social media ama kukuweka status yake, anakuambia hapana, unataka waninyang'anye, unataka waniibie mpenzi wangu. Ukiona mtu yote anafanya hivyo, anafanya hivyo juu ya insecurity, sababu asha lose interest, asha post wengi wakamuacha. Sasa anaona hata wewe akikuweka bado uta behave tu kama wale wengine. Sasa unapata ako na hiyo tabia. Number 6, hawataki kukutambulisha kwa familia yake. Unapata kama ni mdem, ukimwambia na si tumedate almost miaka 2, si sasa nataka kwenda kujuana na watu wenu, anakuambia hapana babe. Sahi anatafuta tu reason yoyote ya kukudanganya ndio usimwambie, asikupeleke kwao. Na kama ni mwanaume atatafuta tu reasons za kutafuta venye asikupeleke kwao, hataki ujulikane. Sasa wewe anataka kukutumia kwa siri siri kama miadarati. Miadarati unajua ninatumianga kisirisiri, unatumianga hivi, unaangalia ama kuna mtu anakuangalia. Wana hiyo tabia sana. Number 7, hawataki kukuingiza kwa biashara zake ama ana zake kule anaenda ama anatoka. Si unaona watu wengi, most watu wengi wamelala na watu wengi, unapatanga ni kama anakuassume, ni kama hataki story mingi, unashangaa ni nini. Ukijaribu kufanya kitu yoyote, unaona hakuna kitu inamfurahisha. Unapata wewe umejaribu zaidi mapenzi yako ikuwe ya kuendelea ama ndio move to the next stage, lakini unaona yeye tu amekwama hapo. Unakuja kama wewe ni mwanaume anakuita tu kwake, anakuambia uende sleepover, hataki upitishe siku moja na anataka kukutoa mapema. Yani hataki story yoyote. Unaweza move to the next stage, ati mnaweza kuwa ati mpaka mnafika kwa kufika marriage. Hataki hapo, anataka the early the best. Kama unaweza patikana kwa wiki ama wiki 2, hiyo ndio the best kwake. Lakini ukisema ni story ya mwezi, ati kwanza mjuane vizuri, unapata huyo mtu hataki kukushughulisha. Yaani akiwa na marafiki wake, hata ukimuuliza ako na rafiki yupi, anakuambia niko na marafiki wengi huwezi wajua.
Marafiki wangu wenye natembea na wao ni wengi. Kama ni msichana anakuambia tuko na beshte yangu fulani, lakini hakuambii ni nani, ama anakuambia ni mabeshte wake wengi, hauwezi wajua wote. Number 8, simu zao zimebeba siri mingi zenye hawataki we ujue, ndio maana wameweka pattern na password na pin. Ukiona mko kwa relationship na mtu, mwili yake anakupea access, lakini hakupei access kwa simu yake, jua kuna kitu anakuficha. Sana sana akona partners wengine, ama ameweka mambo mingi ya siri hapo, kuna ex wake, kuna maybe kuna wanadate watu wengine watatu wanne. Sana sana kwanza kwa simu, hiyo ndio inakuanga red flag kubwa sana. Ukiona mtu wako ati anakuambianga simu yangu sipendi mtu akiguza, we jiulize, katikati ya private part na simu, nini inafaa kukuwa private? Kama simu yake ndio private kuliko private part yake, jua kuna ile siri kubwa anakuwekea hapo na enye anajua ukijua hamtaendelea. Na sana sana ni anakucheat. Mostly simu nilisikia nini wamefanya utafiti ati kuwa 80% ya mpenzi wako akikucheat, evidence inakuanga kwa simu. Sasa ukiona mtu wako akikuja simu imewekwa flight mode, simu imewekwa silent, simu yake hapigiwi na mtu, na sana sana simu yake akipigiwa kwanza anachukuanga, anaangalia, anapunguza volume, alafu tena anapeleka kwa sikio, alafu tena anakuangalia, unasikia amesema hello. Jua huyo ako tu kupitia, ama tuseme amekuwa na relationship mingi zenye yani asha lose interest, ile mapenzi ya kweli ishamuishia. Na mostly ukiona mpenzi wako simu yake ndio siri yake, ati mpaka password hawezi kuambia, ama last time alikuwa amekuambia password yake lakini this time amebadilisha, anatafuta tu reason ya kukudanganya, ama anakuambia simu haina moto, kesho ukimuuliza anakuambia sijui simu yangu imegongwa mahali fulani. Mostly ukiona kwa relationship na mtu na huna access kwa simu yake, na kama akikupatia simu yake anakupatia kwa dakika kadhaa anakunyang'anya, ama anakuambia hebu acha nipige. Mtu anakupenda kutoka moyoni anafaa kukua anakuachilia simu yake kama vile anakuachilia mwili wake, akupatie mpaka simu. Lakini ukiona huna access kwa simu yake, jijazie. Either kwa relationship mbaya ama hata mdate. Unajua kuna watu wengine maybe unafikirianga wewe unamdate, kumbe yeye hakudate. Wewe ndio wewe ni demi, yeye ni demi, wewe ni chali ya, wewe ni chali ya, ni demi yake, lakini yeye si chali yako. Unashika? Wewe yani hii relationship iko one sided. Wewe ndio unamdate lakini yeye hakudate. Ndio ule mtu mtakosana ile siku utamwambia nataka tuachane, akuuliza haya, kumbe tulikuwa pamoja. Hiyo ndio unajuanga reason za mtu amelala na watu wengi, na wana sana sana wanaficha kwa simu zao. Evidence zote yenye una guess. Ukiona mpenzi wako hakupei access ya simu yake, my friend, learn for your life. Huyo hakupendi, huyo ni mtu anakutupia tupia. Aya, number 9, ukiwatajia ndoa ama kujulisha kwa watu wao, wanasema ni mapema sana ama bado ndio mnajuana vizuri. Mostly mi naonanga ama kulingana na mimi naonanga, kama unapenda mtu ya ukweli, sidhani unafaa kudate mtu zaidi ya mwaka, miaka 2 kama haujajuana na watu wao, hujajuana na jamii yake, hajajuana na familia yako. Mostly unapatanga mpaka hata simu yako ama simu yake ikiwa imezima, unaweza tumia hata unaweza pigia ama unaweza pata mtu wao umuulize fulani yako aje. Lakini ukiona mtu huna namba ya sister yake, huna namba ya watu wao, ukimuuliza tu anatafuta tu reason ya kukudanganya, anakuambia mama yangu simu yake imeharibika ama sijui, yaani anakudanganya tu story tu story tu uongo ndio usipate access ya watu wao. Ukimuomba namba simu ya mamake anakuambia mamangu hananga simu, ama ukimuomba anakuambia hapana, mamangu anachanga. Yani lazima tu atatafuta reason ya kukudanganya, ujue tu huyo hayuko kwa relationship inakufaa. Na mostly mtu ametembea na wanawake wengi ama mwanamke ametembea na wanaume wengi, hakuna siku utawahi mfanyia kitu umridhishe. Atatukua tu anatafuta tu mvurugano tu, mtafute tu kitu reason yote itatuma mvurugane, sababu hataki mfikie kwa next stage. Ukimuuliza by the way, ulisema unanioa lini? Anakuambia ai, saa hii bana, saa hii si tumejuana tu miaka 2. Huyo anakuonyesha tu wewe ni muda yako unatupia, sababu mtu anakupenda ukweli Hata anatakanga watu wao wakujue. Na anakuwa anataka kila mtu kwao akuwe akijua yeye ako na dem ama ako na boyfriend. Lakini ukisikia mtu kwanza anakwambia akifika kwao ati "Babe, unajua simu yangu iko karibu kuzima, tunaweza kosa kuongea." Ama akifika nyumbani anakwambia, "Usipige kwanza, mimi ndio nitakupigia wa kwanza." Ai, huyo anakudanganya. Ama anakwambia kwao hakunanga network. Ati "Babe, imagine kwetu hakunanga network. We in case ukipiga simu usikie haingii, ujue ndio niko kwetu, nitakupigia, mimi ndio nitakupigia wa kwanza." Huyu anakudanganya. Kwa nini akudanganya ati simu yake haina network? Ama ati akienda kwao hataki uende na yeye? Hata kama si kuintroduce kama bibi ama girlfriend, si at least aende kwao kama wewe kama ni rafiki yake, watu mnajuana. At least ukuwe ukijua watu wao. My sister, unaweza enda siku moja upate watu wao wanakulanga watu. Eh? Unaweza pata ni ile kabila inakulanga watu na hukuenda kwao. Ama ukioleka upate amekula mtoto, utafanya nini? Usikubali kuingia kwa ndoa na mtu kama hujajua familia yake. Na kwanza hiyo familia wakukubali, kama ujue venye mnapelekana na familia yake. Kama hawatakukubali, in fact kuna tuseme kuna familia hata ukiweza kuwa mzuri aje, kuna familia hazitakukubali. Kuna familia hata ufanye uzuri aje, washakuchukia na hawana kitu yoyote kukuhusu. Mostly ukijiona kwa familia kama hiyo, heri uoe kwa familia mzuri, lakini partner yako at least akuwe yeye si mzuri vile, sababu familia mzuri itamtuma abadilike. Na mambo mingi hata ukipata maybe umepata hata mtoto wake, familia yake itakuwa ina support ya kukusaidia ndoa yako idumu. Lakini ukiolewa na mtu hata at least mzuri, lakini familia yake ni mbovu, haikutaki, ama familia yao ni ya mvurugano, my sister, umepotea. Umepotea sana sana sana. Aya, namba 10. Aya, wanakuanga sana sana wako na backup. Kwa wanawake wanakuanga na wanaume rafiki, ama unapata ako na ex anaongea na yeye. Kwa mwanaume unapata anaongea na ex wake, ama ako na wasichana rafiki rafiki hivi. Yaani sababu ashazoea relationship zake haziendangi hata miezi, haziendangi mwezi moja, miezi mbili. Sasa ashakuwa na ile ka mentality, lazima nijiekee backup. Kama ni mwanamke ako na tumale bestie, tumale bestie anakuambianga tu ni rafiki yake, ama ni rafiki yake wa utotoni, ama ni ex wake, hawaachanangi. Huyo ex sana sana anakuanga tu anakaa akimpigia tu simu. Kwanza ukiona ex anaongea, mtu bado ako na namba ya ex wake, hiyo ni red flag kubwa sana ya kukua wewe hufai kukua kwa hiyo relationship. Enda sana. Relationship unaona mtu anakaa akiongea na ex wake, wakiulizana uko aje, umepotelea wapi, nimekumiss. Hawa hawajai kosana na wewe ndio wanatupia time ama kuna kitu yenye wana benefit kutoka kwako. Kwa hivyo ukiona mahali mtu ako na backup, mbona ukuwe na backup? Mbona ukuwe na backup? Uko na backup sababu hata huna interest na mimi, uko tu after kunitumia ama uko after tu kupita uende. Aya, namba 11, wanaume wanataka kila malengo ama kila maongeo mtaje sex. Ati every time kama anataka muongee story ni unakuja lini, utanipea lini, eh? Ulipanga utanipea lini tena? Ukiongea kama hutaki hizo maneno, unapata hataki story mingi, anakuignore. Lakini ukitaja mambo na sex, atakuwa na haraka sana. Aya, naye kwa madem ni mtu anataka umsaidie majukumu yake haraka haraka. Ushamkatia leo, kesho ashaanza kukuambia gas imeisha, sijui sijalipa nyumba, niko na njaa. We jiulize, before mpendane na yeye alikuwa ana survive aje? Hiyo ni swali unafaa kujiuliza. Kama huyu mwanamke nimemkatia leo ama nimemkatia jana, ashaanza kuniomba pesa leo, huyo brother, my brother, mkule block teke teke. Mtu anakuomba usaidizi na siku ya pili ama the same day anakuambia hana credit ya kukupigia. Ama mtu mumeongea leo, mumesikizana, mnafaa kupendana ama kujuana, ashakwambia sina credit. Mara ya kwanza kukuja anakuambia sina fare, gas imeisha. Unajiulizanga, kwani huyu mtu alikuwa ana survive aje before tupatane? Sababu leo tumepatana, ashaanza kuniomba pesa. Ashaanza kukwambia amelala njaa. Hebu jiulize mbeleni, huyo unafaa umkule block very fast. Naye mwanaume akikuwa as soon as possible anataka sex haraka haraka, my sister, hata huyo si mtu mtaenda mbali. Mtu anataka sex na siku ya pili, ya tatu, ama ashaanza kukuuliza, na by the way, Sunday unashindanga wapi?
Si unaweza kuja unitembelee? Huyo anakuonyesha hiyo ni kiruka njia. Huyo ni kioko wa jeshi. Huyo hakuna kazi ingine anataka. Huyo anatafuta kwa mwili yako. Hakuna kitu ingine ya maana ati anakujia kwako. Mtu mnaingia kwa relationship na yeye, siku ya pili ashakuomba pesa. Ama mtu mshaingia kwa relationship na yeye hata mjajuana vizuri, ashakuomba sex, jua hiyo interest yake hakuna kitu ingine. Mtu anafaa kukua mkitaja story ya sex ama ya pesa, already ukishajua personality zake, ukishajua kenye anapenda, kenye hapendi, haya ukajua mambo yenye inamkasirishanga, yenye mkasirishangi, ndio unajua ukiingia kwa relationship unaingia na mtu type gani. Lakini ukiona mtu unaingia kwa mtu na relationship ashakuomba sex, he, huyu hata hufai kukua mkiongea kitu ingine na yeye. Within one week ashakuomba sex. Lakini society ya leo hivyo iko ndio iko. Ati kama hutalala na mtu na wiki ya kwanza ashakuchukia. Ama mdemu ushamkatia wiki moja hujamtumia pesa, ashaanza kuona wewe huwezi umfai, wewe sijui nini. Hiyo ni makosa. Haya, kitu ya mwisho sasa, wanakuwa na ile mentality ya kifeminist. Feminist najua mnaweza kuwa wengi maybe hawajui hiyo jina, ama mimi wacha nielezee venye kulingana na mimi venye najua. Feminist ni ile mentality ya wanaongeanga ubaya tu, ubaya tu, hakunanga uzuri wanaongeanga. Kama ni mwanamke anashindanga akisema wanaume wote ni maumbwa, wanaume tu wanakuanga after mili za wasichana, wanaume wa siku hizi ni sijui ni malaya. Haya, kama ni mwanaume unasikianga tu akisema wasichana wanapenda tu pesa, hawa wasichana hao sijui. My brother, unafaa udate dem wa type yako ama dem unaweza kumaintain, lakini usiseme wasichana wanapenda pesa. Name dem. Ukiona mwanamke kwanza sana sana ukiwa boy child, ukiona mwanamke anaongeanga tu ubaya wanaume. Wanaume wanakuanga after hutu kulala na madem. Wanaume kwanza unasikia kwanza saa hiyo ndio unamkatia na afa na kuuliza, by the way, kuna kuwa na true love? Unaniuliza kuna kuanga na true love aje na nakutaka? Ai, hapo hiyo ni red flag kubwa sana. By the way guys, asante kwa kunisikiza. Hata kama story imekuwa mrefu, tulisema tutakuwa tunasaidiana. Penye naona najua kitu kidogo nawaambia. Na yeye kenye mnajua at least mnaniambia. Tushare kama familia. We are one big family. Asante kwa kunisikiza na at least guys mnisubscribe, mshare na mlike. Asante sana.